Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, bado tupo sana sana leo na kwa wakati huu ni wasaa wa mada ya siku. Matangazo haya yakikujia katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Matangazo ni mubashara kabisa. Kama unajiunga nasi hivi sasa, ndo wasaa wa mada yenyewe. Muda mfupi uliopita nimekupitisha kwenye dondoo za magazeti. Mgeni wangu yuko hapa studio tayari, anaitwa Simon Ngonyani, na hasa tukijikita kuzungumzia mabonde ambayo Tanzania, unajua tuna mabonde takriban 9 hivi, na mabonde yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha tunanufaika nayo na hasa kwa kupata maji safi na salama. Kwa namna gani basi wenzetu wa idara ya maji wanahakikisha Watanzania tunanufaika na mabonde hayo kwa kupata maji safi na salama? Simon hapa yupo hapa, afisa wa maji kutoka bonde la mto Wami pamoja na Ruvu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Kwema bwana?
Mimi mzima.
Naona Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Yeah.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Tunapozungumzia mabonde 9 haya ambayo ndio tumebarikiwa na Mungu, kwa namna gani yanatunufaisha kuhakikisha kwamba tunapata maji safi na salama?
Yeah. Ndugu mtangazaji, kwanza niseme kwamba mabonde yako 9 kama unavyosema. Muundo wetu wa kuweza kusimamia rasilimali za maji umeundwa katika mabonde hayo 9 nchi nzima.
Sawa sawa.
Na moja ya mabonde hayo ni bonde la Wami Ruvu. Yeah. Kwa hiyo sisi tunashughulika na mikoa mitano. Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, sehemu ya Dodoma na sehemu ya Tanga na mikoa 27. Lakini shughuli yetu kubwa sisi ni kusimamia, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji viko sawa sawa ili unachokisema kwamba maji safi na salama yaweze kupatikana. Kwa hiyo sisi tunashughulika na uhifadhi wa rasilimali za maji.
Ndio.
Ni maji ya juu ardhi, yani unayoona kwenye mito na maziwa. Wenzetu wa bonde la Lake Victoria kwa mfano, wao wanaongelea ziwa. Sisi tunaongelea mito kwa mfano, na mito mikuu katika na Wami.
Hapa ni mto Ruvu
Ndio mito mikubwa ndio iliyoleta jina la Wami Ruvu. Yeah. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhifadhi, kuhakikisha kwamba vile vyanzo viko sawa sawa ili yaje yapatikane maji kwa ajili ya kutoka kwenye mabomba tunayoyaona. Tulio wengi tunaona yale maji yanayotoka kwenye bomba tu, lakini yanatoka wapi, yanasimamiwaje na ubora wake ukoje? Ni sisi sasa watu wa rasilimali za maji, kwa maana ya bodi za maji sasa. Na kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa. Vinatunzwa kwa maana ya kwamba sasa tukitunza vyanzo vya maji vizuri, tukahifadhi. Kwa mfano sisi tunashughulika na moja ya mto wetu mkubwa ni huo Ruvu. Tukitunza kule juu kwenye milima ya Uluguru ambako ndiko chanzo cha mto Ruvu, ambao ndio mto Ruvu ndio unaolisha Dar es Salaam, Pwani na nani za jirani. Maana ni kwamba tukitunza kule kuna uhakika sasa wa upatikanaji wa maji Dar es Salaam, Pwani, lakini pia kuangalia na ubora wake sasa.
Sawa sawa.
Yeah, ndio jukumu letu sisi.
Okay. Na wakati huu wa msimu wa mvua kuna faida gani ambazo zinapatikana? Na wakati ambao si msimu wa mvua kuna shida gani ambayo inapatikana?
Wakati huu wa mvua maisha yanakuwa rahisi sana kwa sababu maji yapo.
Maji.
Kama utakumbuka miezi mitatu iliyopita, kuna kiangazi fulani kilikuwa kikali sana kilipita pale. Kiasi kwamba sasa wenzetu hata wa DAWASA ambao ndio wanaoshughulika na usambazaji wa maji safi Dar es Salaam na wilaya za pembezoni, mitambo yao pale Ruvu ilikuwa wafunge. Kwa nini? Kwa sababu maji yalikuwa hayatoshi. Lakini Mungu ni mwema, baada ya muda fulani, siku chache baadaye, mvua ikanyesha. Kwa hiyo sasa ninachosema ni kwamba kipindi hiki cha mvua hakuna tatizo.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine kumbe tunakuwa katika wasiwasi wa kutokupata maji.
Kabisa, kabisa, kabisa. Sisi watu tunaoshughulika na masuala sasa ya maji, vyanzo na nini, pale sasa huwa ndio tunakuwa na pressure. Kwa sababu sasa unakuta kwamba uhitaji wa maji uko pale pale na unaongezeka, lakini sasa tukienda kwenye vyanzo vyetu maji ni kidogo. Ndipo sasa tunapolazimika pia kuwa na Usimamizi thabiti, kwa sababu hata huko juu unakuta kwamba kuna watu ambao wanachepusha maji kwa volume kubwa sana. Kwa hiyo kama maji ni kidogo, kama kuna mvua hamna shida, lakini kama wakati wa kiangazi unakuta kwamba maji yanayofika chini kwa ajili ya kuja kwenye uzalishaji labda kwenye mitambo ya DAWASA yanakuwa ni kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wakati huo ndo mashaka mashaka ya kusema ndo Tanzania tutakosa maji na hasa wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya pwani kama ulivyosema. Sasa hebu tueleze kuna changamoto gani ya kusimamia mabonde haya? Nyie kama mamlaka ambazo zinasimamia mabonde haya ya Ruvu pamoja na Wami.
Changamoto ya kwanza ni uelewa mdogo wa wadau wetu watumia maji kuhusiana na masuala ya rasilimali za maji. Watanzania walio wengi hawajui kwamba kwanza mabonde ni nini. Hiyo nayo hawajui. Ukiwaambia mimi natoka kwenye bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu. Bonde ni nini? Kwa hiyo hawajui. Kwa kitu cha changamoto ya kwanza kabisa watu hawaelewi. Bado tuna kazi kubwa sana Kuelewesha watu unapoongelea bonde unamaanisha nini?
ya kuwaelewesha. Kwa mabonde si ndio mito ile?
Exactly. Yeah, hiyo yote. Hata maji chini ya ardhi ni sehemu yetu, kwa sababu tunasimamia maji chini ya ardhi kwa maana visima vinavyochimbwa kila siku Dar es Salaam.
Tunasimamia.
Yes. Na maji ya juu. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto mojawapo kwamba uelewa ni mdogo bado. Kwa mfano, mtu utamwambia kwamba ukitaka kuchimba kisima omba kibali. Niomba kibali mimi cha nini? Hela ya kwangu, ardhi ya kwangu, nyumbani kwangu, Au shambani kwangu.
Nyumbani kwangu. Tena kwenye uzio wangu.
Kwa nini?
Kwa nini nikombe kibali?
Kwa hiyo sasa hiyo bado tunatakiwa watu tuwaeleweshe. Yeah. Lakini jambo la pili kwenye usimamizi wa vyanzo, changamoto nyingine ni rasilimali kwa maana ya fedha. Kwa sababu Kusimamia.
Za kusimamia.
Kwa sababu ukiongelea habari ya kuhifadhi vyanzo kule juu ili maji yapatikane Dar es Salaam unahitaji kupanda miti. Huo uelewa tunaoongelea kuwapa wananchi na wenyewe nao unahitaji kutumia fedha yeah, na mambo mengine. Kwa hiyo changamoto nyingine ni rasilimali zenyewe sasa kwa maana ya fedha. Unahitaji hela, utahitaji magari, utahitaji watu wenye taaluma hiyo na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo ya pili. Kubwa ni hizo mbili. Cha kwanza nimesema ya kwanza kabisa uelewa wa watu.
Wa watu kuhusiana na mabonde.
Ehe. Kwa nini nichimbe kisima wakati mimi au kwa nini nilipie matumizi ya maji wakati maji yani ya Mungu? Wengi wanasema hivyo ya. Kwa hiyo, mbili ni fedha zenyewe sasa kwa ajili ya kusimamia.
Sawa sawa. Tuanze hiyo changamoto ya kwanza ya uelewa, kwa mfano uchimbaji wa visima ambapo mwaka jana nakumbuka ndo mlitoa mwongozo kwamba ili sasa mchimbe visima mtu anapaswa kulipia visima anavyovichimba. Mkaja na taarifa kwamba hata wale ambao tayari walishachimba sasa mnaanza kufuatilia kuona kwa namna gani wanaweza wakashiriki katika malipo. Kwa kufanya tathmini zoezi zile mpaka hivi sasa limekwendaje? Unajua lilileta taharuki watu wakashia. Vipi tena tutakwenda wapi huko?
Ya, ni kweli. Ile zoezi linaenda vizuri. Lakini labda niseme hivi. Nia yetu ilikuwa ni nzuri tu kwamba tujue maji yanayochukuliwa kutoka chini ya ardhi ni kiasi gani. Na hawa watu wanaochimba tuwape miongozo. Kuna mtu anachimba, unaweza kukuta mtu anachimba kisima chake karibu kabisa na sinki la choo. Lakini pia kitaalamu kuna kiasi cha maji kinachoruhusiwa kupampu kutoka chini. Tukipampu zaidi, yani kila mtu akawa anatoa tu anatoa tu anatoa. Maana yake madhara yake ni pamoja na kutitia kwa ardhi. Ziko nchi ambazo zimepata shida. Ziko hata Korea Kusini kuna wakati. Kwa sababu kila mtu anachukua maji kwa kiasi anachotaka yeye. Mwisho wa siku hakuna balance kule chini. Kwa hiyo ardhi mwisho wa siku itatitia, ndio magorofa unasikia yanaanguka na miundombinu mingine.
Sasa.
Sasa hivi sisemi sababu ndio hiyo, kwa sababu sio nani, hakuna utafiti uliofanyika, lakini kwa kiasi kikubwa tazama, yako majengo ambayo yalisimama vizuri kabisa, unasikia limeanguka, unaenda unamkamata mhandisi kwamba wewe usanifu ulikuwa mbaya, lakini ukija kuangalia pengine inawezekana kwa sababu watu Dar es Salaam sasa uchimbaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu upampuji wa maji chini ya ardhi umekuwa mkubwa sana bila
kufuata taratibu,
kufuata taratibu za kisayansi au za kitaalamu. Unaona? Kwa hiyo utakuta majengo yanaanguka, nyufa kwenye majengo makubwa na nini, lakini kwa sababu hiyo hakuna balance tena. Kwa hiyo sasa si kazi yetu ni kuambia wadau wetu kwamba sawa, unataka kuchimba kisima, njoo uombe kibali.
Ndio.
Kibali ni 60,000 tu, wala sio hela nyingi. Ile 60,000 sio kwamba sisi tunakula, tuje tuangalie site yako, hivi hauchimbi karibu na sinki la choo hivi unapochimba, yani tuangalie ule ni sawa sawa. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unapotaka kuchimba tunataka tusimamie kwamba umepata maji, lakini hayo maji ni salama kwa matumizi ya binadamu. Wewe sio mtaalamu, wewe unachimba, unaweza ukachimba maji ambayo yakakuletea madhara. Kwa hiyo sisi tuko pale katika kuhakikisha kwamba kwanza unachimba sehemu ambayo ni sahihi, lakini mbili, kama maji uliyopata nayo yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Watu wakasema labda mmejitengenezea utaratibu wa kupata mlo.
Sasa 60,000 ni nini?
60,000 hela hiyo.
Ni sahihi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nia yetu ni njema kabisa, Especially kwa sisi ambao ni bodi ya maji, bonde la Wami Ruvu.
Ni njema sasa.
Yaani visima ukiongelea hasa viko kwetu sisi. Ukiongelea Dar es Salaam, wewe ni shahidi, ndio visima vingi sana.
Sana.
Kila mtu anachimba, akiona tu kila mtu anachimba. Tunashukuru sasa hivi pia wenzetu wa mamlaka ya usambazaji wa maji safi DAWASA wamejitahidi kwa kweli, mtandao ni mkubwa sana ukilinganisha na miaka 3 mingapi iliyopita. Kwa hiyo hata ile rate ya kuchimba visima imepungua.
Sasa kwa tathmini ambayo tunaiona hivi sasa, hali ikoje ya umesema uchimbaji umekithiri, lakini ulipaji wa hiyo tozo ambayo mliitangaza ukoje?
Labda kwanza niseme tozo, kama utakumbuka vizuri, miezi michache iliyopita Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa alifuta tozo ya matumizi ya maji ya majumbani, domestic water use.
Sawa.
Kama umechimba kisima chako ni matumizi ya nyumbani, yani kufulia, kuoga, kufanyaje, ambayo sio biashara, sio commercial.
Sio biashara.
Ile ilifutwa. Tozo tulionao sasa hivi iliyobaki ni moja tu kwa ajili ya matumizi ya biashara. Wewe una hoteli, umechimba kisima kwa ajili ya wateja wako, hiyo.
Shughuli za pale hoteli yako.
Ile ni commercial sasa, ile ni biashara.
Ndio.
Kama biashara ndio unatakiwa kulipa kwa mwaka, na ada yake haizidi 250,000 kwa mwaka mzima, miezi 12. Lakini kwa nini tunasema ulipe ile? Itusaidie sisi pia kuendelea kufanya uhifadhi wa vyanzo. Nitakupa mfano mmoja. Dar es Salaam miaka kama mitatu minne iliyopita, maji ukichimba kisima unakutana na maji mita 60, 40, lakini sasa hizi tunaenda mpaka mita 180, mita 200 Dar es Salaam Chini.
Ndio. chini.
What is happening? Kinatokea nini? Kinachotokea ni kwamba kuna maji yanapungua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima pia tufanye jitihada kubwa za kuhifadhi, kwa sababu maji ya chini unayoyaona ya kisima yanatokana na maji ya juu yanayotiririka baadaye yanaingia. Yeah. Kwa hiyo hali ya ulipaji au ile elimu tuliyotoa kwa ajili ya visima inaendelea vizuri, ijapokuwa kuna baadhi ya makampuni ambayo tumeyapeleka mahakamani Exactly, kwa sababu wao hawakuitikia ule wito wa kujitokeza na kufanya wajibu wao, kwa mfano kulipa, kuja kurejista afu walipe na vitu kama hivyo.
hivi sasa.
Na issue kubwa sio kulipa. Issue kubwa sio tunachoongelea, hiyo rasilimali iendelee kuwepo. Yeah.
Hawakujitokeza kujisajili. Makampuni mangapi?
Ni kama 14.
14 ambayo tayari mmeyapeleka mahakamani kwa kukiuka zile taratibu za kunani.
Tuko mahakamani Yeah.
Sawa sawa. Na tunapozungumzia hivyo visima hivyo, bado tuko kwenye visima kwa sababu ni jambo ambalo lilizua taharuki sana. Kwa hivyo mmetoa zile tozo za majumbani kwamba sasa mtu akitaka kuchimba kisima chake analipa 60,000 tu, mnakuja mnafanya tathmini, si ndio manake? Alafu pale anaendelea kutumia bure baada ya kupatikana kwa maji. Na hakuna tozo nyingine.
Ukitaka kuchimba kisima nyumbani unakuja kuomba kibali. Kile kibali ni 60,000 application fee. Baada ya hapo ukishaomba kuna ile ni application fee. Kuna kitu kinaitwa
Hiyo ni application fees, kwa maana ni maombi.
Maombi zile karatasi tunazotoa na nini. Baada ya pale ukitaka kuchimba sasa unaomba kibali cha kuchimba.
Tena
Tunaita ada ya uchimbaji, drilling permit.
Baada ya 60,000 kuna ada Uchimbaji.
ya uchimbaji. Sasa unataka kuchimba sasa 250,000 tu. 250,000 tu. Unajua ni nini? Ili wataalamu waje wawashe magari yao maofisini, waje mpaka kwenye site yako wewe Chanika, sawa, waangalie kama uchimbaji unakwenda sawa sawa.
Sasa si ndio ile 60,000 ya nani?
Ile ni application fee.
Alafu kuna laki?
Kuna ile 150,000 kwa ajili ya kuomba kibali cha kuchimba sasa.
Sawa.
Kwa sababu unapoomba, ndugu mtangazaji, na wewe shahidi, sio lazima unapoomba upate. Tunaweza kukupa kibali tukakataa. Kwa sababu unataka kuchimba kwenye sinki la choo kwa mfano jirani. Hatuwezi kukubali. Sawa. Ikitokea sasa okay, tumekubali unachimba. Tunaomba, tunakupa sasa, tunasema tunakupa kibali. Sasa kile kibali cha kuchimba sasa ni 150,000.
Jumla inakuwa 210,000 sasa.
Exactly, lakini sasa kisima unachimba zaidi ya milioni 20. Sasa 150,000 kwa ajili ya wataalamu waje waangalie unachimbaje, basically wanakusaidia wewe ili usipate hasara. Na wachimbaji wengi siku hizi ni matapeli. Na wewe huna taaluma ya uchimbaji. Kwa hiyo tuje pale tuangalie tunachimba vipi, mabomba wanawekaje, na mwisho wa siku maji yako ni salama au sio salama. Kwa hiyo unajikuta kwamba hiyo 150,000 ni hela ndogo, uwashe Land Cruiser uende Chanika au uende si Mbagala, I don't know.
Na pengine maombi ni mengi sasa. Kwa hiyo lazima
Kikubwa sio hela, hakuna hela pale. It's like tunatoa huduma, ni huduma tu. Sasa serikali haiwezi kuwa inatoa hela kila mtu anapotaka kwenda kuchimba kisima chake. Hapana, hiyo gharama ni ya kwako.
Sawa. Na wale wa mashambani, labda kuna mtu ana shamba lake Chanika au kuna mtu ana shamba lake Mkuranga kule, anahitaji maji ya kisima, na hapo hapo mazingira yakoje ya kuhakikisha anapata maji?
Ya ndugu mtangazaji, hiyo tayari inaingia kwenye commercial.
Hiyo ni biashara.
Kama ya hiyo ni biashara. Ya, na nimesema kwenye biashara matumizi ya maji chini ya ardhi kwa maana ya visima unalipia. Yeah.
Kwa hiyo hapo inabidi aombe ambaye ni shilingi 60,000.
Kama anataka kuchimba, lakini Japo kuna vitu kama si vitatu sichanganye.
Kuchimba, ndio. Hebu tuweke sawa sawa sasa katika
Unapotaka kuchimba kuna ile application fee 60,000 tu. Sawa, ni application. Yaani unaomba sasa. Lakini ukishapata kile kibali kwamba sasa bwana chimba. Kibali kimekubalika. Kuna kitu kinaitwa drilling permit. 150,000. Sawa? Ili wataalamu waje wakusimamie, waangalie ili upate, yani kwa usalama wa maji unayotaka kuyapata wewe.
Sawa.
Sawa. Tukwambie sawa sio sawa. Kwa kuzingatia kwamba sekta imevamiwa. Watu wengi wanaingia, mtu ana hela zake nyingi ni kununua tu zile mashine za kuchimba, hana wataalamu, hawezi kuajiri vitu kama hivyo. Hiyo ni moja. Lakini kingine sasa, baada ya pale ukiwa umeshachimba maji umeshapata, umefunga pampu yako, kinachofuatia sasa pale ni matumizi yako ya kila siku, si ndio? Sasa ya kila siku inategemea sasa kama unatumia kwa matumizi ya nyumbani, yani hiyo biashara imekwisha. Ulilipa hiyo 60,000, sio 150,000, haitajirudia tena.
Laki na nusu. Hapo Haitajirudia tena. Sawa.
Ijapokuwa haitazuia sisi tena kama watu wenye mamlaka Kuja kukagua kwa nia njema kabisa.
kuja kukagua.
Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama unatumia kwa ajili ya biashara, wewe ni hoteli, labda wewe ni Ramada hoteli, sijui wewe ni White Sand hoteli. Sasa ile ni biashara. Ile utatulipa kila mwaka. Unafanya biashara. Kila mwaka utakuwa unalipa haipungui 250,000. Nategemea na matumizi. Sawa. Kwa hiyo ile wewe wa biashara utaendelea kulipa. Na labda niweke pia wazi kwamba kwa wale ambao pia unakuta mtu amechimba kisima, amewaunganisha watu zaidi ya 10, ni anatoa huduma, yani kama yeye pia ni mamlaka ya usambazaji wa maji. Sawa. Yule anafanya biashara. Hizo kesi zipo sana Mbagala huko, Temeke. Yule anafanya biashara. Kwa hiyo kama anafanya biashara lazima pia arudishe kiasi kidogo kwenye mamlaka ili na sisi tuendelee kufanya ufuatiliaji wa kuangalia mwenendo wa maji, ubora wake, ili hiyo rasilimali iendelee kuwepo. Yeah. Labda ni kuna jambo moja kwamba kuna wenzetu tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu. Wenzetu wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI.
Ndio.
Yeah. Wale wenye viwanda matumizi yao makubwa ni maji, ili waweze kuzalisha nani bidhaa zao wanahitaji maji. Kwa hiyo na maji ambayo ya uhakika wamekuwa wakitumia visima. Kwa hiyo tumekubaliana, tumekwenda siku nyingi sana, niwashukuru. Chukue fursa hii kuwashukuru kwamba tumekwenda, tumefika mahali tumekubaliana.
Sawa.
Hata wao wanachangia sasa. Kuanzia Januari mwaka 2020, 2020. Nafikiri miezi miwili ijayo, sio?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja sasa ya tayari this is December. Kwamba watakuwa wanalipia shilingi 1 na senti 3 kwa kila lita.
Kwa kila lita.
Yeah, ya raw water. Yaani yale maji unayopampu chini pap.
Sisi tutakuwa tunaangalia wewe umetuambia unatumia kiasi gani. Kwa hiyo kama unatumia lita 10, unatumia lita 20, tutazidisha mara shilingi 1 na senti 3. Lakini kwa nini? Kama nilivyosema, kikubwa tupate zile fedha itusaidie kufanya uhifadhi, tuangalie ubora wa maji, tupande miti kwenye vyanzo. Nimesema hata maji ya visima chanzo chake ni haya ya maji yanayotiririka. Yeah. Kwa hiyo wenzetu hao wa CTI ni washukuru sana, tumekubaliana, tumefika, tumevutana sana, yeah.
Mmeshafikia mwafaka.
Lakini sasa tumekubaliana, yeah,
Kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 Kwamba watalipia kila lita moja ambao wanaitumia na wao ndo watakuwa wanawapa nyie taarifa.
Wa kwanza na 20 wataanza kulipa. Exactly, kwa sababu tumekubaliana wao watatoa taarifa, japokuwa sisi pia tunazo na tutafuatilia, tutafanya monitoring and compliance. Watatoa kwamba mimi kisima changu kwa kweli kwa siku nachukua maji kiasi hiki, watapeleka kwenye chama chao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutapata taarifa kutoka kwenye chama chao, bwana, sisi mteja wetu X maji anayotumia kwa siku ni kiasi hiki. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tutachaji kwa ile na tutachaji kwa mwezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna wakati fulani nilisikia kutakuwa kuna matumizi ya maji ya bahari. Ule mpango umeishia wapi?
Ndugu mtangazaji, kwanza matumizi ya maji ya bahari ni gharama, kwa maana ya kuna process ya kisayansi ambayo tunaita reverse osmosis.
Ndiyo.
Ni gharama sana, ni gharama sana. Kwa hiyo huo ni mpango mkubwa labda wa wizara, anayeweza kuongelea labda waziri au katibu mkuu.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kitaalamu kwamba ni gharama.
Yeah. Lakini kitaalamu tu nikwambie ni gharama sana, kwa sababu unafanya reverse osmosis wanaita, sawa. Na ndio maana hata sisi pia kuna wakati unaweza ukachimba kisima, ukapata kisima maji umepata, lakini maji haya kwa maana yana chumvi. Kwa hiyo inabidi ufunge ile mitambo ambayo inafanya ile reverse osmosis, of course, ili uje kwenye kiwango cha kawaida cha kutumia maji.
Ya kusafisha.
Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu hiyo iko kwenye level ya wizara.
Sawa sawa. Lakini hali ya vyanzo vingine vya maji ikoje mpaka hivi sasa?
Hali ni nzuri, lakini sio nzuri sana kama tutaendelea kuwa wazembe. Ujue kwa mfano sisi bodi yetu au bonde letu, ukisema Wami Ruvu, unaongelea maji yanayolisha Dar es Salaam, Pwani na pembezoni.
Ndiyo.
Ambako ndiko unakoongelea viwanda. Tunaposema Tanzania viwanda, yani asilimia 90 na kitu unaongelea bonde letu sisi. Kwa hiyo kama hakuna maji, hakuna viwanda, hakuna maendeleo na ubora wake pia. Kwa hiyo hali ilivyo, ukiangalia kama umeshawahi kutembelea Wami, hiyo unayoongelea Wami sasa.
Ndiyo.
Angalia Wami. Yeah. Wami ilivyo, hali ni mbaya sana. Watu wamefyeka miti, vyanzo vyote. Kwa hiyo ile catchment ya Wami hali yake ni mbaya, ndio ukweli, ambayo pia tukihifadhi inaweza kuwa ni moja ya chanzo cha maji kwa Dar es Salaam. Sasa tumekazana na Ruvu. Ruvu nayo itaelemewa. Kwa hiyo hali nikiongelea kwa Ruvu na Wami, Wami hali sio nzuri.
Sasa mnafanyaje nyie watu wa mamlaka mabonde?
Tunachokifanya cha kwanza ni kujenga.
Tutachia hali hii baadaye kuja kuwa na
Hatuwezi kuiachilia ili tusije tukafika kwenye ile, kama unakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita, miaka miwili Cape Town ilifika mahali walikuwa na peana maji kwa ration, kwa mgao.
Kwa mgao, ndoo tatu, wewe ndoo mbili, basi
Ndoo mbili, wewe ndoo mbili, wewe tatu. Hatuwezi kufika huko. Tunajitahidi. Tunachokifanya cha kwanza ni kutoa elimu. Ndio maana hata sasa hivi niko ili kuweza kuwafikia wengi kwa mara moja waelewe maji haya tulionayo yanakwisha. Unajua mtu anaweza kufikiri kwamba maji hayaishi, maji yanakwisha. Kwa hiyo lazima tuna jukumu ya kutunza maji. Kwa hiyo tunachokifanya kutoa elimu kwa wadau wetu waelewe kwamba jamani, tutunzeni vyanzo vya maji. Haya maji haya tukienda nayo vibaya yatakwisha na tutakuwa hakuna maisha. Ndio jitihada ya kwanza kubwa inayofanyika. Ndio ambayo tunafikiri inafaa zaidi. Habari ya kuwakamata watu, kuwapiga faini, si sheria inasemaje nini nini. Hiyo ni ya baadaye sana, lakini pia nayo haijengi sana kuliko kutoa elimu kama hivi.
Kwamba watu watambue kwamba maji yanakwisha.
Yanakwisha. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kuhifadhi maji haya tulionayo kwa ajili yetu sisi na vizazi vinavyokuja. Ndio tunachokifanya kikubwa. Kwa hiyo tunaunda jumuiya za watumia maji huko chini na nini ili mwisho wa siku uhifadhi uwe mzuri.
Sawa. Kuna matumizi ya mabonde haya kwa ajili ya shughuli za kilimo. Vipi?
Ya, kama nilivyosema kweli Maji yana matumizi mengi, moja wapo ni umwagiliaji. Tena umwagiliaji nayo ina asilimia kubwa katika sekta ambazo zinatumia maji sana. Kwa mfano sisi katika bonde letu ukiangalia yanayoongoza ni maji ya majumbani domestic na umwagiliaji.
Ndio.
Sasa umwagiliaji ni kweli kuna project nyingi za umwagiliaji wa maji wa mazao na katika umwagiliaji wanatumia maji mengi sana. Tunachokifanya pia na wenyewe tunawapa vibali.
Ndio.
Unaomba kibali, unamwambia kwamba unataka kuchukua maji kutoka mto Ruvu au chukua kiasi hiki ili mengine yabaki na wengine huko chini pia wapate maji ya kutumia.
Fulani.
Kwa hiyo tunatoa vibali na tunakwenda kuangalia kama kweli wanachukua maji kwa kadri vile ambavyo tumewapa kibali cha kutumia.
Nikushukuru Bwana Simon Ngonyani. Labda kama una la kusisitiza kuhusiana na matumizi ya maji na hasa katika mabonde haya ya Wami, Ruvu, pamoja na hili jambo ambalo tumezungumzia kuhusiana na uchimbaji wa visima na taratibu nzima za uchimbaji wa visima.
Ya, mimi labda la kusisitiza niseme tu kwamba sisi wote tuna wajibu wa kutunza maji kwa sababu haya maji ni yetu wote.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila mtu aone ana wajibu wa kutunza maji kwa ajili yake na kizazi kinachokuja. Kwa maana ya ubora, tuhakikishe kwa mfano Dar es Salaam tuna changamoto ya viwanda vingi, uchafuzi ni mwingi sana wa vyanzo vya maji. Ya. Kwa hiyo tujitahidi sisi wote tuwe ni watunzaji wa rasilimali za maji. Hiyo ni moja. Lakini mbili, hili la uchimbaji wa visima nisisitize. Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa alichofuta ni tozo ya matumizi ya maji ya kisima majumbani, sio tozo ya matumizi ya maji ya visima kwa biashara.
Hiyo ilikuwa eleweki kwa.
Ilikuwa ieleweki. Tuiweke iwe clear.
Tuiweke sawa. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo lakini pia haifuti ile ya kuomba kibali kwamba sasa unajua imefutwa, kwa hiyo mimi nikitaka kuchimba nyumbani kwangu nachimba tu shambani kwangu. Hapana. Bado utaendelea kuomba kibali tukuruhusu uchimbe kisima chako basi
ambayo ni 60,000 na 150,000 kwa ajili ya nani?
Yeah.
Sawa sawa. Haya, huyo ni Simon Ngonyani, afisa wa maji bonde la Wami pamoja na Ruvu, akihitimisha hivyo kwa maneno yake mwenyewe, akisisitiza kwamba jamani, zile taratibu za kuchimba visima vya maji ni kwamba taratibu ni zile zile kwamba kwa mtu ambaye anataka kuchimba kisima nyumbani kwake lazima aombe kibali, ni 60,000 na 150,000 kwa ajili ya surveyor kibali, wale waje kuangalia kwamba huyu jamaa anachimba vipi na anachimba kwa namna gani, na kisha wakuruhusu sasa. Na hivyo hata unaweza ukaomba ukanyimwa. Si ndio maana yake?
Na 60,000 hatutakurudishia.
Haya bwana Ngonyani. Haya, nakushukuru sana, napumzika kidogo. Mambo ni mengi siku ya Jumatatu leo, pamekucha vema kabisa na wageni wengi wa kutosheleza siku yangu hii na ikanda vizuri kabisa. Napata kumeza mate kidogo na kisha nitarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.